Tunastahimili, lakini hii ya leo imekuwa kubwa zaidi na tushinda kustahimili. Na kumekuwa na dharau, kejeli kwa ajili ya Zanzibar, na kumekuwa na mambo ambayo yanafanywa kila tukitaka kutetea haki zetu kama Zanzibar tunazuiliwa tusitoe haki zetu kwa uwazi na kwa ukweli. Na hii ni kwa sababu mabwana wakubwa serikali ya muungano wanaamini kwamba serikali ya muungano ni ina mamlaka kuliko serikali ya Zanzibar. Lakini kiukweli kikatiba serikali hizi mbili kila mmoja ana mamlaka yake kwa usawa wake wenyewe. Na kwa hivyo basi sisi hatuamini kwamba serikali ya Zanzibar ya muungano ina mamlaka zaidi kuliko serikali ya Zanzibar. Nitakupeni mfano wa juzi tu wa kwenye sukari. Mwenye sukari ni Zanzibar. Zanzibar anataka kuleta sukari Tanzania bara, lakini serikali ya muungano inasema Zanzibar isilete sukari Tanzania bara wakati ni sukari ya Zanzibar. Wa ambacho wangeweza kufanya walikuwa waseme kwamba hatutaki sukari yenu, lakini asituambie tu kwamba nyinyi hamjitoshelezi. Sisi ndio wa kuamua kujitosheleza au kutojitosheleza. Kwa hivyo yaliyotokezea leo, na kwa bahati mbaya yatokezea katika siku ya bajeti ya waziri mkuu, ni ishara nyingine kwamba muungano huu uko hatarini. Na tunasema wazi kwamba kwa jeuri kama hii, dharau kama hii ikiendelea, inaweza ikafanya Wazanzibari wakafanya maamuzi makubwa zaidi, labda itakuwa kulazimishwa. Lakini kwa namna ambavyo tunaendelea hivi, na tutashindwa kustahimili, na tutaambia wananchi wetu kwamba muungano huu hauna faida na sisi, muungano huu hatusikilizwi, muungano huu hatupewi nafasi. Leo inafika hata bunge, kikao cha juu cha nchi hii kinasema kwamba watu wasijadili muungano. Tujadili kitu gani chengine? Kwani sisi hapa Wazanzibari tumekuja kwa ajili ya kitu gani? Tumekuja kulinda haki za Zanzibar katika muungano. Wakati huo huo tukizungumza kama Watanzania, hasa kama tunazuiwa tusizungumze mambo ya muungano, tutakuwa hatuoni faida ya kuingia hapa. Kwa hivyo tunataka tuwaambie wananchi wa Zanzibari na Watanzania kwamba bunge linanyanyasa Wazanzibari. Kuna watu hapa kila siku wanatoa kauli mbovu, kauli za matusi, kauli za dharau dhidi ya Zanzibar, na hakuna hata siku moja wabunge hao wamekuwa wakichukuliwa hatua. Leo sisi tunazungumza kwa maslahi yetu, tunazuiwa tusizungumze. Kwa hivyo hiyo ndio tunachosema kwamba kuanzia sasa hatutakubali tena. Kama leo tumetoka kwa hiari yetu, siku nyingine tutatoka kwa kuonesha kwamba kweli tunachukizwa na hatua hizi, na waziri mkuu tunamwambia kwamba bunge liendeshwe kihaki, Wazanzibari wapate haki ya kuzungumza, la sivyo kutakuwa hakuna maana ya kubaki katika bunge hili.
Toa wito kwa wabunge wa CCM waungane biashara
Kwa hivyo chengine nachotaka kusema ni kwamba tunaomba wabunge wote wa Zanzibar, awe anatoka CCM au anatoka CUF, na mnamuona hapa Birukia leo yupo hapa, Uzanzibari wake umemuuma, yupo pamoja na sisi, na Mariam Saba yuko pamoja na sisi.
kidogo vyama vyote. Mariam Saba.
Kwa hivyo tunataka na wabunge wa CCM, hasa wale ambao wanaipenda Zanzibar, wajitokeze kupinga udhalilishaji huu wa Zanzibari katika bunge la Jamhuri ya Muungano.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house.